As I mentioned while I was beginning this show that today is going to be a versatile one. We had a secular artist that we talked to, that is Kid Ian. We also had Christine from Story Sosa, which is all about storytelling. And now I am joined by a gospel artist who goes by the name SB Denno. SB Denno, karibu sana.
Much.
How are you feeling? Sauti imepotea kwani?
Haijapotea, bado ipo.
Oh, ipo sana. Nilikuwa nadhani baridi imefanya sauti ikaenda.
Sauti kapotea. Sauti bado ipo.
Kindly introduce yourself to us. Let the people know what exactly SB Denno does.
Yes. Dennis Rioba Masiaga. My stage name is SB Denno. I'm a gospel minister and I do gospel music. And this is it. We deliver the message. And that is all what I does. And I also have a business young man.
You're a businessman.
Yeah.
And you are into gospel music.
Yes.
Can you kindly tell us where you got this conviction to get into music? Like uliingiaje katika mziki?
Okay. Mziki nilianza kitambo sana. Nilianza nikiwa mtoto mchanga. Unajua kuna wale ambao wana discover unaweza ukaimba na ndio wanakupea ile motivation. Nilianza when I was in primary school. That is the time nilianza kuandika my songs, unaelewa? Then after, unajua ukiwa primary school you are not in a position also to raise money uende studio. Kuna vitu vingine bado unabidi ujifunze. So at that position I used to go to church, okay? Singing choirs and also writing my songs, unaelewa? Then after form 1 I decided to do my song, eh? So before I joined to high school, ilikuwa hard but ilikuwa ni kitu iko ndani yangu and I must try, unaelewa? So nikaenda studio for the little money nilikuwa nimecontribute hizi kazi labda
At Form 1?
Unauza kuni sometimes, unachanga kidogo unaenda. So nikapata nimefika studio and I talked to the producer, then that is the time niliandika my song Hodi. Yeah.
You mentioned kuuza kuni. So where did you grow up from?
Okay, I grew up at nilizaliwa Kericho. That is a place, but mimi natoka sehemu za border Isebania kule Kuria. Yeah, I border in Kenya and Tanzania.
Unaweza sema kukuzwa kwako kuanzia ukiwa mdogo imechangia kwa wewe kuingia katika mziki ambao unafanya sasa hivi?
Yeah. Nakumbuka niko na kakangu ambaye anaitwa Kennedy Rioba. Ni mtu ambaye kwa familia alikuwa ni mtu ameokoka, unaelewa? Na alikuwa tu insist tangia sisi tumezaliwa twende church, twende church, twende church, unaelewa, something like that. Yeye ndo amemotivate na tukapata tunakuja tukuro na tunafanya injili hivyo hivyo.
Umesema nyimbo yako ya kwanza ambayo uliandika ukarecord inaitwa Hodi. Unaweza kutueleza Hodi ilikuwa inahusu nini?
Hodi, napisha hodi na hodi, mi naomba mlango nifungulie. Maybe unapitia challenge nyingi, unaelewa? At some point unapata unapitianga mambo mengi na unashindwa solution wapi, nitaenda wapi, nitaenda wapi na nitakuwa nani nategemea tena, unaelewa? Richa, labda unajiona tena we ni mtu fai, labda we ni mwenye dhambi ama kitu kama hicho, unaelewa? So niliandika Hodi nikienda kama Mwenyezi Mungu namwambia japo mimi ni mwenye dhambi na hizi changamoto zote niko nazo, mimi nakuja kwako, ni Mwenyezi tu unaweza ukanisaidia. Unaelewa? Sina pa kwenda na sina mahali kwingine. So Hodi, just that story. Yeah.
I mean, to think that you were just joining Form 1, you were such a young person and you had this, from that content of the song is really, really deep. It's something that someone else would listen to and be like, okay, I relate to it. Unaweza sema mziki kwako ni talent ilikuja, ni wewe ulijifunza over time, ama uta describe aje mziki kwako imekuwa vipi?
Kwangu mziki ni talent, ni kitu kipo na itazidi kuwepo, unaelewa? Kwa sababu kuna kutofauti ya kujifunza kitu labda kwa sababu unaona mtu anafanya kitu na wewe unajaribu kufanya, lakini mziki ni kile kitu ambacho unajikuta tu all of a sudden umeanza kuandika wimbo ama idea imekuja, then you are contributing, unaelewa? Unapata umeandika story, you come out a story na una make as a song, unaelewa? So ni kitu kipo na siwezi kukizuia. Hata nikisema leo sitaki kuimba, kesho utapata tu nasema ah, nimekaa kwa muda mrefu bado sijafanya mziki. Yani ni kitu kipo ndani yangu, so naichukulia kama talent.
Uh, Watu wako familia walikuwa wamesupport from the get go, kwa sababu kama uliweza kurecord at such a young age ni kumaanisha kuwa walikupatia support. So wamekupatia support over the years, na wewe ukiwa unafanya hivyo ulikuwa ushajua sasa mimi hata kama naingia huku high school, my mind is already set. I want to be an artist, I want to be a musician.
Okay, it wasn't easy, especially kwa my mom, eh? So unajua kila mtoto, mzazi anataka mtoto asome, na sometimes unajua ukiingia katika mziki, sijui nitatumia jina nzuri nikisema wengi wanaona kama ni uhuni, na kwa baadhi ya wazazi wengine wanaona kama huyu ashapotea, hayuko katika ile stage. Yani mimi nataka asome, unaelewa? Haikuwa easy my mom to support me, and also hata wakati naenda kurekodi hakuna mtu alikuwa anajua naenda kurekodi, unaelewa? Because nilijua maybe nitapata watu usifanye usifanye, unaelewa? So nilienda, nilijikuta tu nimejipeleka studio because my mom alikuwa against. Yeah, I remember even those people who contributed money walikuwa wananichangia pesa so that ni shoot a video. That video I think that money nilileta, but mama hakufurahia na ile kitu, akaniambia this money will use to somewhere different. So hakutaka ni shoot ile video because alikuwa anaona tayari sitasoma.
Sasa hivi mambo yako vile vile ama alibadilika?
Yeah, sasa hivi alibadilika. Alibadilika, na hata hivyo nilimwandikia song, naandika song Mama, yeah, kumu appreciate, yeah.
Okay. Yeah. So the song Mama is actually for your mom.
Yeah.
Uliandika ukiwa na your mother in mind. It was
Mine, this I'm writing for mom, eh. Amenifightia, she has been there for me kwa magumu, amekuwa na mimi. So kwa ile journey tumeenda na yeye, tumepitia, so na nilimwimbia specifically for her.
Okay. Your sound of music inaenda ku sound bongo like. Could you just get me into the kind of music that you do, genre yake, style yake?
Okay. Ninaweza sema mi ni mwasili wa kibongo. Mwasili wa kibongo inamaanisha mi nimekaa sehemu ya bongo, unaelewa? And we normally do music mahali uko easy unaweza ukafanya. Siwezi enda mahali ambapo niko complicated kufanya, unaelewa? And also I'm using, nafanya bongo gospel music, unaelewa? So ili ikuwe easy kwangu kudeliver the message na kuandika song, unaelewa? Hapo ndo mahali niko perfect. So siwezi jidanganya kufanya sehemu nyingine, labda I'm doing worship na worship name are not perfect, unaelewa? Si eti siwezi nikafanya song worship, I can do it worship, but in a different style.
Okay.
Unanielewa? Yeah.
So that people get to understand what we're talking about and the kind of music that you do. So tusikize Raha.
Yeah.
Raha na Deka, and then we come back. Now, Denno, where do you draw your inspiration from?
Okay, reading these Bible studies. Okay, Bible studies. We normally have a program for Bible studies, and also kuna going through the challenge, maybe a story, maybe you can interact with people, they share their own stories, their testimonies, okay? So that is where I'm getting inspired and writing songs. And also reading Bible sometimes. Sometimes even not even reading Bible, you can sit down and so idea comes on mind and you write a song.
Who are some of the artists that you listen to?
Yeah. Okay, being Solomon Mukubwa, and also there's this Gospel and Guardian Angel, also Mercy Masika. Yeah.
Okay. What would you say makes you feel alive? You know, when you're making this music, what makes you feel like I'm actually in the right path?
Okay, is when you know what you're doing, okay? You know what you're doing and you know your goals. If you know what you're doing and what you're doing is right, then that is what makes you doing this perfectly. Unaelewa?
So umefanya kwa huu muda ambao umefanya mziki, unaweza sema challenges zimekuwa zipi?
Challenges zipo kama huwezi kosa. Challenges zipo. Challenge unajua tunahitaji pesa kufanya mziki vile vile. So pesa kwenda studio kushoot also ni program na ni very challenges. Also to get a place to perform is also difficult, especially wakati tuna deliver gospel music, kupata shows it's complicated. Concert also is very complicated, huwezi pata virahisi na unataka udeliver that message, you have that upate chance ya kuperform, inakuwa ni challenge. That is one of the challenges tunapata sasa hivi. Alafu mwanzoni imekuwa ni shida, labda umeshatoa ngoma alafu umeshindwa utaipeleka wapi, utasikisha naye, unaelewa? Also in one of the challenges unapata kama una grow, unaelewa?
Yeah. Secondly, kuna wale wanaweza sema huwezi weza, kuna wale watasema utaweza. So ni wewe unajua vile una stick wapi, kwa sababu kusikiliza watu vile vile wakati mwingine unaweza ukapotea. Kweli kabisa.
Well, wasanii wa gospel ambao wanafanya nyimbo za Injili, I feel like wengi wao nimewasikia wakicomplain kuwa haiwalipi. Manake unaitwa ukaperform kanisani, unaambiwa ni huduma, you know that you're not given anything in return. So for you, has or is music paying you?
Siwezi sema inalipa vile kwa sababu unajua hii ni huduma na wakati umeitwa ni wito. Wakati umeitwa enda hubiri Injili, utahubiri Injili, utahubiria watu. Kwa kazi ya Mwenyezi Mungu hahitaji malipo kwanza, unaelewa? Wewe jitume, hakikisha umefanya kile kitu unafaa kufanya. That's the most important, eh? Kama pesa itakuja, itakuja wakati wake, hauwezi ukakata vile vile. Na ikikata imekata.
But how do you earn your daily bread? I mean, you need to eat, you need to pay rent, you need to, if this is solely what you're doing, hata kama ni huduma, how do you, unajikimu kivipi?
Okay. Okay, you have to look something else you can do. Okay, when you, unajua kuna the second thought, unaelewa? If this I pay, si tutaacha, but you have a family, you have to feed them, unaelewa, you have things, you have to find, utatafuta kazi ya kufanya. And that itakusaidia. Kama unajua real doing gospel music, unajua wakati umeingia kwa in the ministry, you don't expect to gain money. Wakati unaenda kwa church, uendangi kwa church because unajua utapata mshahara huko. Unaelewa? Unaenda huko kwa sababu unajua umeenda kufanya kudeliver message. Unaelewa? Yeah. So kama mimi nashauri kwa watu wa gospel, kama ni msanii una grow na unataka kuingia kwa gospel, don't think about money first. Juu ukifikiria about pesa utapotea. Unanielewa? Yeah. Alafu siku unakuja tu kwa gospel because you need money ama because gospel inafanywa. Ni lazima ujue unaenda wapi na mahali unaelekea unaenda kufanya nini na nini na nini nakutana nayo.
Okay. Haya, kuna nyimbo ambayo umetoa, it's very new, it's called Marry Me. Well, tuambie kuhusu hii nyimbo manake it's a bit different from your other songs kwa sababu sasa ile ni Injili, ni Marry Me. Tuambie kuhusu Marry Me.
Okay. Marry Me nimeandika because okay, kuna idea labda maybe watu wananiambia, "Can we do us a wedding song? Can you do us a wedding song? Tunaweza perform hata kwa church when we have weddings ama kitu kama hiyo." So I get that in mind. Ni kitu nimekaa nayo kwa kichwa one year, okay, of which sikuwa ready kuifanya, but what do they keep on telling me, my fans, do this, tuandikie hata kama harusi tunaweza tukacheza, unaelewa?
Tuandikie nyimbo ya tukifanya harusi.
So yeah, niliandika tu that a message, yeah, something like that. Nikaona wache niwatendee haki.
Okay. Watu wameipokea vipi?
Wamepokea vizuri, wamepokea vizuri sana.
Okay.
Napata message nyingi, anaambia keep going, umefanya kazi nzuri, na nashukuru pia.
Okay. Haya, asante sana kwa kuja. Tunashukuru. Sijui tutaenda na nyimbo gani? Nipokee ama Marry Me? Nipokee, Nipokee.
Yeah.
Okay. Nipokee by SB Denno.